Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kutoka hapa Toka Zamani TV. Ikiwa leo ni Jumapili ya tarehe 13 ya mwezi wa 11 mwaka 2022. Mimi naitwa Shehani Mzee na hii ni Toka Zamani TV. Kwanza nikukumbushe, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya, lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ungana nasi huko ili uweze kuwa karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Na bila kupoteza wakati, tunaanza udukuzi siku hii ya leo, siku ya Jumapili, kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni baraza la mawaziri laitwa ajali ya ndege. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili, lakini pia gazeti hili limeandika bandari ya Dar kukuza biashara China Afrika. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika ng'ombe 433 waliovamia Ihefu kupigwa mnada, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mabalozi 45 sekta ya umma binafsi kukutana Dar, habari katika ukurasa wa pili. Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni NEC CCM kuchuja wa mikoa Taifa Leo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yajivunia kazi nzuri TSN, habari katika ukurasa wa 3. Vikosi kazi vyaundwa biashara Tanzania China, habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa pili wa gazeti ya Habari Leo Jumapili ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Mwinyi aiweka ACT njia panda, wapingana uteuzi wa kigogo wa ZEC, wakumbushia yaliyotokeza uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, wakutana kwa dharura kujadili hatua hiyo ya Dr. Mwinyi. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika vyoo vya umma vya okoa jahazi makali ya maji. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika sintofahamu bei ya kuku wa nyama ikipaa. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni kilio wakulima wakipinga bei ya korosho, habari katika ukurasa wa 22 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi kwenye ukurasa wake wa mbele Jumapili ya leo limeandika Samia awaita mabalozi wote. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mkemia mkuu atoa ripoti tope la mgodi lililovamia wananchi, wananchi kulipwa fidia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Itakachokivuna Tanzania ziara ya Rais Samia China Misri. Habari kwa urefu zaidi ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Nipashe lenyewe katika ukurasa wake wa mbele, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni TAKUKURU yabaini tatizo katika miradi ya mabilioni, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele Jumapili ya leo limeandika auawa kwa risasi akiokota kuni shambani, habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Nipashe Jumapili ya leo kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Yanga kazi ile ile kwa Kagera Sugar, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ziara za nje kuleta utajiri. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika NEC CCM kupitisha walioomba uongozi, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika ifahamu aina ya ndege iliyohusika katika ajali ya ndani ya ziwa Victoria. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Lakini pia Mzalendo limeandika sheria ya fidia kwa abiria wa ajali ya ndege. Undani wa taarifa hii pia unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Mzalendo Jumapili ya leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni mawaziri mikononi mwa wananchi mikoani. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. RC Malima Rosemary Senyamule wanadi fursa za maendeleo mikoani. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mzalendo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Mzalendo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumapili ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili limeandika lile pira linarudiwa, Aucho anogewa na Sure Boy, Maxime apanga mziki wote. Hii ni kuelekea katika mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Yanga, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Gazeti Mwanaspoti limeandika Matola naondoka Simba. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika Kaseja atajwa Msimbazi, Sako airejesha Simba nafasi ya pili. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Azam FC yatua kileleni, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Master England wategwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti kwenye ukurasa wake mbele limeandika hadithi ya kichaa cha mapenzi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia kipa Mtibwa aibuka na jambo, habari katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ratiba ligi kuu Jumapili ni Mbeya City versus Coastal Union, mchezo utapigwa saa 8 kamili mchana. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu England leo Jumapili ni Fulham versus Manchester United, mchezo utapigwa saa 1:30 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Spoti Raha mikononi mwangu, lenyewe husema burudiko tosha. Habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Spoti Raha ni Yanga sasa kumekucha, Hersi aitaka nusu fainali CAF, kigogo serikalini awapa mbinu wabadili gia wakiwavaa Kagera leo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Spoti Raha. Spoti Raha limeandika Sako aibeba Simba kwa Mkapa, yapanda nafasi ya pili. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Spoti Raha. Spoti Raha limeandika Rais Samia kupewa tuzo Novemba 27. Ubora wa Sure Boy huu hapa. Ni ubora gani huo? Gazeti Spoti Raha limeandika kwa urefu zaidi. Lakini pia gazeti Spoti Raha limeandika Hamisa nipo mtandaoni kwa ajili ya fedha. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Spoti Raha, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Spoti Raha, burudiko tosha. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi gazeti Spoti Raha. Lakini pia gazeti Spoti Raha kwenye habari za michezo kimataifa limeandika Brentford yaichapa Man City Etihad. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Spoti Raha. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Spoti Raha linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, nikukumbusha tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Tupo pia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shehani Mzaina, asante kwa sasa.